Jina langu ninaitwa Pastor Yohana Msigala wa Mount Horeb International Christian Center. Msikilizaji wangu, mahali tupo mkabla na chuo kile cha ufundi VETA. Na leo msikilizaji, ni kile kitabu cha Mathayo sura yake ya 16 na ule mstari wa 13. Biblia inasema kwamba basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine Yeremia. Nirudie ule mstari wa 14. Wakasema wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Msikilizaji wangu, ujumbe wa siku ya leo unasema misingi ya kanisa la Bwana. Msikilizaji, tunaposoma katika Biblia neno kanisa kwa lugha ya Kiyunani imeandikwa eklesia. Eklesia manake ni watu walioitwa kutoka duniani. Kanisa ni kusanyiko la watu walioitwa kutoka gizani, watu wanaotembea na Mungu, watu wanaofanya mapenzi ya Mungu, watu waliozaliwa kwa Roho Mtakatifu. Msikilizaji wangu, tunasoma katika Biblia kitabu cha Mathayo sura yake ya 16 na mstari wa 13 mpaka ule wa 19. Biblia inasema wazi kwamba Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake katika eneo la Kaisaria Filipi, kaskazini kabisa mwa taifa la Israeli, Biblia inasema kwamba akiwa amekaa nao faraga, aliwauliza swali kwamba mwana wa Adamu huko mitaani mnakoishi wanamwita ni nani? Msikilizaji wangu, Yesu Kristo alikuwa na sababu za msingi za kujiridhisha kutoka kwa wafuasi wake, kutoka kwa wanafunzi wake, kwamba yeye anaitwa nani, anatafsiriwa nani miongoni mwa Waisraeli. Biblia inasema kwamba akina Yohana, akina Petro, akina Bartholomayo waliokuwa naishi na watu hao wakaanza kutoa majawabu. Msikilizaji, unaweza ukawa na maswali, kwa nini Yesu aulize watu hao? Ina maana yeye hakuelewa. Kumbuka Yesu Kristo hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake, na ndio maana aliwaambia wanafunzi akasema, ndege wana viota na mbweha wana mapango yao, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Msikilizaji wangu, akina Andrea na Yohana ndio watu ambao walikuwa na kana jamii kwa muda mrefu. Yesu Kristo anauliza swali masikioni mwa wanafunzi, anasema uko mitaani mimi wananiita nani? Rafiki yangu sikiliza, Biblia inasema wazi kwamba Yesu alipokuwa amezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, makuhani na Wayahudi wakasema huyu ni mwana wa Selemani, wakasema huyu ni ndugu yake na kina Yakobo, ni ndugu yake na kina Mariamu. Rafiki yangu sikiliza, walimuona Yesu kama wanadamu wengine, lakini nashukuru Mungu wa mbinguni kwamba Yesu Kristo alijifunua kikamilifu katikati ya taifa la Israeli na katika ulimwengu mzima. Yesu anataka aelewe Kwamba Wayahudi hawa wanamwita nani? Biblia inasema kwamba Yesu akapokea majibu ya aina tofauti tofauti. Ningeomba usiku wa leo Bwana kupe ufunuo katika ufahamu wako uweze kumwelewa Yesu, kwamba Yesu ni nani. Nataka nikwambie rafiki yangu, kama utamwelewa Yesu kwamba ni nani katika maisha yako, unaweza ukamlinganisha Yesu na mitume waliokuwepo, unaweza ukamlinganisha Yesu na manabii waliokuwepo. Unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu ili uweze kuelewa kwamba Yesu Kristo ni nani. Biblia inasema kwamba Yesu akapokea majibu ya aina tofauti. Wengine wakasema unaitwa mmojawapo wa manabii waliopata kutokea. Wengine wakasema wewe u Eliya. Wengine wakasema huko mitaani wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Yesu Kristo wakati hayo majibu yanatolewa alikuwa amenyamaza kimya, anawasikiliza Wayahudi hawa namna ambavyo wanamwelewa Yesu Kristo. Msikilizaji wangu, ndipo Petro, mtu ambaye alikuwa kimbelembele kuongea, akasema no, wewe si Yohana Mbatizaji, wewe sio Eliya, wewe sio miongoni mwa manabii waliopata kutokea. Oh, Biblia inasema kwamba Petro akasema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Msikilizaji wangu, Yesu Kristo ndipo akasema, kumbuka wakati majibu yanatolewa yasiyo sahihi, Yesu alinyamaza kimya, alikuwa anasubiria jibu sahihi. Rafiki yangu sikiliza, Yesu Kristo anakusubiri uweze kumwelewa ili akutokee. Yesu Kristo anakusubiri uweze kumjua ili akutendee mema, maana wakati majibu mengine yanatolewa Yesu alinyamaza kimya. Petro kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu alipokiri kwa kinywa kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ndipo Yesu akafunua kinywa chake akasema, Petro, damu na nyama haziwezi kufunuliwa haya isipokuwa Baba yangu wa mbinguni amekufunulia. Msikilizaji wangu, unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu ili uweze kumwelewa Yesu. Ukimwelewa Yesu, rafiki yangu, utaishi sawasawa na neno la Bwana. Na ndio maana leo tuna watu wengi wanamsema Yesu kwa vinywa vyao, lakini hawamjui Yesu huyu, kwa kuwa kwa matendo yao wanamkataa Yesu, kwa tabia zao wanamkana Yesu, lakini kwa vinywa vyao wanamtaja asubuhi mpaka jioni, wanamtaja Januari mpaka Disemba, lakini maisha yao yanamkataa Yesu. Nataka nikwambie Mtanzania, unatakiwa kumjua Yesu, unatakiwa kumfahamu Yesu kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Rafiki yangu sikiliza, ukimfahamu Yesu hutafanya dhambi. Ukimfahamu Yesu utaishi maisha matakatifu. Ukimfahamu Yesu utaishi maisha ya ushindi. Ukimfahamu Yesu milango ya kuzimu itanyamaza mbele yako. Ukimfahamu Yesu wachawi na washirikina na wafuga majini wataogopa na kutetemeka mbele ya Kristo Yesu anaishi ndani yako. Rafiki yangu sikiliza, Yesu Kristo akamwambia Petro akasema, wewe ndiwe Petro. Kumbuka Petro kabla hajawa Petro aliitwa Simoni Bar-Yona, maana yake Simoni mwana wa Yona. Yesu Kristo anabadilisha jina la Simoni Bar-Yona na kuwa Petro. Rafiki yangu sikiliza, Petro manake nini? Unaposoma kwa lugha ya Kiyunani, Petro inaandikwa Petrasi. Petrasi maana yake ni kipande cha mwamba au kipande cha jiwe, na ndio maana imeandikwa kama mawe yaliyo hai yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Rafiki yangu sikiliza, Kanisa la Mungu lenye wanawake na wanaume, watu wa kila taifa na jamaa, wao ni mawe yaliyo hai, yanatengeneza jengo, yanatengeneza kanisa. Rafiki yangu sikiliza, Yesu akasema kwamba hapana Myahudi wala Myunani, bali wote ni wamoja ndani ya Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba alikuja kwa watu wote ili kwamba kila anayempokea awe na uzima milele, afanyike mtoto wa Mungu. Na ndio maana Yesu alisema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake nini? Watu wa kila taifa na jamaa wanapomwamini Yesu, wanapomfahamu Yesu, wanapomkiri Yesu kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, watu hawa wanafanyika mawe yaliyo hai. Haya mawe kazi yake yanatengeneza jengo linaloonekana katika ulimwengu wa roho. Hilo jengo ndilo kanisa la Mungu. Kumbuka msikilizaji wangu, kanisa la Mungu ni watu walioitwa kutoka duniani, ni watu waliotubu dhambi na kuziacha. Hilo ndilo kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu sio dhehebu, kanisa la Mungu sio dini fulani. Kanisa la Mungu ni watu ambao wametubu dhambi zao na kuziacha. Rafiki yangu sikiliza, Yesu anasemaje? Anasema na juu ya mwamba huu, rafiki yangu sikiliza, anasema talijenga kanisa langu. Anayelijenga kanisa sio mwanadamu, anayelijenga kanisa ni Yesu mwenyewe. Na kanisa ni mali ya Kristo Yesu. Kanisa sio mali ya askofu fulani, kanisa sio mali ya mtume fulani, kanisa sio mali ya nabii fulani, kanisa ni mali ya Kristo Yesu. Rafiki yangu, sikilizeni watumishi wa Mungu, ni makosa makubwa na ni kutokuelewa. Wakati mwingine unapofika mahali unasema hili ni kanisa langu, nilijenga mwenyewe, hawa ni washirika wangu, niliwahubiri mwenyewe. Sikiliza nikwambie, hakuna mwenye kanisa. Mwenye kanisa ni yule aliyeinuliwa juu miaka 2000 iliyopita akasema imekwisha. Alimwaga damu ya thamani ili kuwanunua wanadamu kutoka katika kila taifa, kutoka katika kila jamaa. Rafiki yangu sikiliza, anayelijenga kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba hakai katika nyumba iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, anakaa katika nyumba iliyotengenezwa kwa mikono yake mwenyewe. Unapookolewa na kuacha dhambi, mkono wa Mungu unahusika kukutengeneza. Yesu mwenyewe anahusika kukutakasa. Wewe ni nyumba ya Roho, umetengenezwa na Bwana mwenyewe mwenye kanisa. Rafiki yangu sikiliza, Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu ambalo hata milango ya kuzimu haitalishinda. Tanzania funguka, kanisa ni mali ya Kristo, anayejenga ni Yesu mwenyewe. Hakuna mchungaji, nabii wala mtume mwenye kanisa. Sisi sote kwa pamoja ni mawe yaliyo hai katika mwili wa Kristo. Sisi sote kwa pamoja ni kondoo wa malisho yake. Sote kwa pamoja tunainua macho yetu na kumtazama yule mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Rafiki yangu, sikiliza nikwambie, lazima ufike mahali pa kumwogopa mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Lazima ufike mahali pa kumwogopa Yesu Kristo mwenye kanisa. Na ndio maana kanisa la Mungu lazima litembee kwa hofu, lazima litetemeke mbele ya simba wa kabila la Yuda. Rafiki yangu Mtanzania, ufike mahali uelewe Kwamba mwenye kanisa ni Yesu na wala si mwanadamu. Unajua, inashangaza na inasikitisha unapomwona mtu anajigamba anakwambia hili ni kanisa langu. Wewe my friend, sikiliza, unafahamu maana ya kanisa wewe? Au unaona hao watu tunadhani ni mali yako? Sikiliza mtu wa Mungu, kanisa ni mali ya Yesu, na ndio maana leo tuna watumishi ambao wamejikinai nafsi zao, wanafanya kazi ya Mungu, hawana hofu kwa sababu wanadhani kanisa ni mali yao. Sikiliza we mtumishi wa Mungu, Bwana kupe neema usiku wa leo, uwe na hofu mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Elewa kwamba kanisa ni mali ya Kristo. Sisi kwa pamoja ni watumwa tusiostahili, tunatimiza tu yale ambayo Bwana anatuamuru. Ukifika mahali ukianza kusema kanisa langu, maana yake utafanya utakavyo, hutamtumikia Bwana kama mtu wa kuwajibika. Sikiliza we mtumishi wa Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa hofu. Kanisa hilo ni mali ya Kristo Yesu, wala sio mali yako. Itafika siku utatoa hesabu mbele za Mungu aliyekuita, utatoa hesabu mbele za Kristo mwenye kanisa. Kanisa ni mali ya Kristo Yesu. Yesu anasema kwamba nitalijenga kanisa lako. O rafiki yangu, sikiliza, tamani kujengwa na Kristo mwenyewe, tamani kusimikwa na Kristo mwenyewe. Utakuwa salama katika maisha yako, utumishi wako utakuwa salama, Ukristo wako utakuwa salama. Mikono ya Yesu ni salama, mikono ya Yesu ina nguvu. Ikikujenga unajengeka, ikikujenga huwezi ukatikisika. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akasema hata milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu. Nataka nikwambie Mtanzania, mahali popote kanisa likiwepo linabadilisha mazingira. Unaposoma Biblia yako, kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 na ule mstari wa 6, Biblia inasemaje? Paulo na Sila walipofika kwenye mji wa Thesalonike, Wathesalonike wakapiga kelele wakasema, jamani, wale watu wanaopindua ulimwengu wamefika na hukunako. Kanisa la Mungu mahali popote lilipo linapindua miji, linapindua tamaduni mbaya, linapindua kila nguvu na mamlaka zinazotawala katika jamii ya mahali husika. Kanisa la Mungu mahali lilipo linaachilia mabadiliko ya kiungo. Rafiki yangu sikiliza, mahali popote wapo walokole waliokolewa kweli kweli, waliojaa Roho Mtakatifu, wanabadilisha mazingira yale. Kama kuna kijiji kina washirikina, kanisa la Mungu likiwepo linabadilisha mazingira, washirikina watama. Rafiki yangu sikiliza, na ndio maana mahali popote kanisa la Mungu lisipokuwepo, washirikina wanajitawala, shetani anatawala, wabudu mizimu wanatawala, machifu wabudu mizimu pia wanatawala. Sikiliza nikwambie, na ndio maana kanisa la Mungu mahali lilipo lazima liweze kumiliki na kutawala. Lazima nuru ya Kristo iweze kuangaza mahali hapo. Unapokuta kuna mahali waabudu mizimu ndio wanaotawala, ujue kanisa la Mungu mahali hapo halina nguvu yoyote. Mahali kanisa linapokuwepo linabadilisha mazingira. Watu wa Thesalonike wakalia wakasema, watu wale wanaopindua ulimwengu wamefika na huku nako. Rafiki yangu uliyeokoka, sikiliza, mahali popote unapokaa kwenye mtaa wako, lazima ule mtaa uweze kupinduliwa, lazima uweze kubadilika. Wamjua Yesu anayekaa ndani yako, wamjua Yesu unayemtumikia. Kule kazini kwako mama, sikiliza, wewe ni mlokole umeokoka, lazima kule ofisini kule kuweze kufanyiwa mapinduzi, watu wajue kwa umeokoka, namu kila kitu kiweze kubadilika. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mahali popote Yesu anapokuwepo anabadilisha mazingira, anabadilisha hali ya hewa. Si unafika mahali umeokoka halafu jamii haikuelewi kama umeokoka. Sikiliza nikwambie, unajua leo watu wana wokovu wa maneno, wana ulokole wa maneno, hawana ulokole wa maisha. Na ndio maana ukikana wapagani na wewe unakuwa mpagani, ukikana walokole na wewe unakuwa mlokole, wewe ni kinyonga. Sikiliza, badilika kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu Kristo hubadilisha mazingira. Mahali popote Yesu yupo anabadilisha mazingira. Na ndio maana Paulo na Sila, watumishi wa Mungu waliojaa nguvu za Mungu, Biblia inasema kwamba walipoingia tu, kabla hawajaanza kuhubiri, watu wa mji ule wa Thessalonike wakapiga kelele, wakasema wale watu waliopindua ulimwengu wamefika na huku nako. Kanisa la Mungu kwenye miji yetu lazima lipindue miji. Tuache ulokole feki. Unajua leo tuna walokole feki wengi, wanamkiri Yesu kwa vinywa vyao, lakini maisha yao wanamtukana Yesu. Bwana kugeuza usiku wa leo kwa jina la Yesu aliye hai, na Bwana kuokoe. Acha kuwa na ulokole wa kujisingizia, acha kulitaja jina la Bwana bure. Unajua ni makosa makubwa. Unasema Bwana sifiwe, huyo Bwana ni Bwana wa aina gani? Bwana tunayemsema sisi aliyeziumba mbingu na nchi, huyo anabadilisha maisha Bwana, huyo anabadilisha tabia Bwana. Kama unasema Bwana Yesu asifiwe, kama tabia yako haijabadilika na mashaka na huyo Bwana, inawezekana ni bwana shamba, inawezekana ni bwana mifugo, inawezekana ni bwana yeyote, lakini Bwana Yesu hubadilisha maisha. Huwezi ukamtaja Bwana kama maisha yako yapo kushoto kushoto, na ndio maana imeandikwa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Biblia inasemaje? Yesu akasema nitalijenga kanisa langu ambalo hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kumbe tunapata pointi nyingine kwamba kumbe kanisa la Mungu lina sifa ya ushindi. Mahali popote napokuwepo lenyewe linashinda. Rafiki yangu sikiliza, nimekwambia kanisa la Mungu ni watu walioitwa kutoka duniani, kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye umalaya, kutoka kwenye ushirikina. Ni watu walioacha dhambi zao kabisa, watu waliotakaswa kwa damu ya mwana-kondoo. Hao ndio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu sio dhehebu. Kanisa la Mungu ni watu walioitwa. Rafiki yangu sikiliza, ninazungumza haya huku nafahamu kwamba leo hii kuna walokole feki. Unajua kila ilipo original na feki ipo, na feki mara nyingi sana huwa inasambaa mno. Leo tuna watumishi feki, tuna wachungaji feki, tuna manabii na mitume feki wako kwenye mitaa yetu. Mungu wa mbinguni analihitaji kanisa lisilokuwa na waa ili liweze kushinda milango ya kuzimu. Yesu anasemaje? Kanisa langu ambalo nitalijenga hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Rafiki yangu, Yesu Kristo analijenga kanisa kama ambavyo nimekwisha kuzungumza kwamba anayelijenga kanisa lake ni Yesu mwenyewe, na Yesu anasema kwamba hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa la Bwana. Unaposoma Biblia ya Kiingereza toleo la Phillips, Biblia inasema kwamba, inasema hivi kwenye lugha ya Kiingereza inasema, I'm going to found my church and powers of death will never prevail against it. Phillips Modern English Bible inasema namna hiyo. Ni tafsiri ambayo naipenda sana, kwamba nakwenda kujipatia kanisa lenye nguvu ambalo hata nguvu ya mauti haitaweza kulishinda. Najitengenezea kanisa ambalo hata nguvu ya mauti haitaweza kulishinda hilo kanisa. Yesu Kristo anaposema hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa la Mungu, milango ya kuzimu pamoja na mauti inayosababishwa na shetani, ni pamoja na mauti inayosababishwa na washirikina. Biblia inasema kwamba kanisa la Bwana hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Pamoja na ushindi huo, msikilizaji wangu, tuko salama kwa sababu Yesu mwenye kanisa yuko katikati ya kanisa la Bwana. Milango ya kuzimu ni pamoja na wachawi, ni pamoja na wafuga majini, hawataweza kuwashinda watakatifu wa Bwana. Rafiki yangu sikiliza, ukiwa ndani ya Kristo uko salama sana. Kwa hiyo ushindi ni alama ya kanisa la Mungu. Ukisha kuwa umeokoka, alama yako ni Ushindi ni ushindi juu ya dunia, ni ushindi dhidi ya nguvu za giza, ni ushindi dhidi ya wafuga majini, ni ushindi dhidi ya kila aina ya pepo. Rafiki yangu sikiliza, na Yesu anasema kwamba lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kumbuka nimekwambia kwamba kanisa la Mungu mahali popote lilipo linaubadilisha ulimwengu, linaupindua ulimwengu. Paulo na Sila waliupindua ulimwengu. Walipofika kwenye ule mji wa Thesalonike, watu wa Thesalonike walipiga kelele wakasema, wale watu wanaopindua ulimwengu wamefika na huku nako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sisi kama kanisa la Bwana tumepewa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu. Hiyo ndo kazi yetu. Ukisha kuwa umeokoka, elewa Kristo Yesu yu hai ndani yako. Kazi yako kubwa ni kufunga milango ya kuzimu katika maisha yako, katika familia yako, katika eneo lolote unaloishi. Umepewa amri na Bwana Yesu, wewe kama sehemu ya kanisa la Bwana, kuweza kunyamazisha milango ya kuzimu. Ninakuthibitishia, shetani anafahamu hilo, mapepo yanafahamu hilo, kwamba nguvu iliyoko ndani ya kanisa la Bwana ni nguvu isiyozuilika, ni nguvu inayopita kila nguvu. Washirikina na wafuga majini wanafahamu hiki ninachokisema. Maadamu umeokoka, umeitwa kutoka duniani, umetubu dhambi zako na kuziacha, Bwana Yesu anaachilia ushindi katika maisha yako. Lolote utakalolifunga litafungika kwa jina la Yesu aliye hai. Lolote utakalofungulia litafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ndani ya kinywa chako ipo nguvu ya kuumba. Unatamka vitu vinakuwa, kwa kuwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa kutamka akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu ikiwa alitamka, manake wewe kama sehemu ya kanisa la Mungu una uwezo wa kutamka na vitu vikatokea. Msikilizaji wangu, nataka nikuthibitishie kwamba ushindi katika maisha yako, maadamu umeokoka, maadamu unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, ushindi ni sehemu ya maisha yako. Na ndio maana imeandikwa, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ni kweli kuna mazingira tunaishi, unaishi katikati ya watu wanaomtumikia shetani, unaishi katikati ya waabudu mizimu, unaishi katikati ya watu wanaotambika matambiko, unaishi katikati ya washirikina na wachawi na walozi, lakini nakuthibitishia, maadamu unaye Yesu, ushindi ni 100%. Watakusanyana kinyume na wewe, lakini hawatafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Watatuma silaha zao, zitanyamaza kimya na kushindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, najua lazima umwelewe Yesu, na ndio maana Yesu aliwauliza mitume hao wanafunzi akasema, jamani, huko mitaani mimi wanasema ni nani? Kumbuka kama nilivyokuambia, Yesu akapata majibu ya aina tofauti tofauti, lakini Petro kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu akasema, wewe sio Yohana Mbatizaji, wewe sio Eliya, wewe sio miongoni mwa manabii waliopata kutokea, na wala wewe sio Yeremia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo Yesu anaposema kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yesu Kristo anatamani umjue. Yesu Kristo anatamani utembee katika ukiri wenye nguvu. Ninakuthibitishia, hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna jini litakalofanikiwa kwa watu wa Mungu. Wao wamepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitu chochote. Kwa maneno mengine, hakuna nguvu yoyote itakayoleta madhara kwa watu wa Mungu. Unaposoma tafsiri nzuri kwenye Biblia iliyoandikwa na mtumishi wa Mungu Jim Swaggart inayosema The Expositor's Study Bible, yenyewe inasema vizuri, inasema the power of death caused by sin shall not prevail against it. Maana yake ni nini? Nguvu ya mauti inayosababishwa na dhambi haitaweza kulishinda Kanisa la Bwana. Nimekwambia pia, unaposoma Biblia toleo la Phillips Modern English inasema hivi, I'm going to found my church and powers of death will never prevail against it. Maana yake ni nini? Kwamba nakwenda kujipatia kanisa lenye ushindi ambalo nguvu ya mauti haitaweza kulishinda. Rafiki yangu sikiliza, ukisha kumeokoka uko salama sana sana. Ninakuthibitishia hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna walozi, hakuna waabudu mizimu watakaosimama kinyume na wewe hata siku moja. Jambo la msingi tu, muombe Bwana kuokoe, usiwe na ulokole feki, maana kumbuka kila ilipo original na feki nayo ipo. Na ndio maana leo tuna walokole feki, tuna watumishi feki, wapo chini ya jua. Sikiliza, lazima uwe na Yesu kweli kweli, uwe na ulokole kweli kweli, sio kwamba unasema umeokoka kwa kinywa halafu maisha yako yanakataa kile ambacho unakikiri kwa kinywa chako. Fika mahali, tembea na Yesu kwa uaminifu na kuthibitishia hakuna mtu yeyote atakayesimama mbele yako. Na ndio maana Yesu Kristo anapofanya kazi ndani ya kanisa la Mungu, Yesu huachilia ushindi, Yesu huachilia mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Ninakuthibitishia, unajua mamlaka iliyoko ndani ya kanisa la Mungu ni mamlaka kubwa kupita mamlaka zote. Unajua, unaweza ukasema mchungaji, hivi unaongea kitu gani? Tunaongea vitu ambavyo tumemshuhudia Kristo akifanya. Wewe umewahi kuona wapi kwamba unatamka neno kwamba shetani nyamaza kimya, shetani ananyamaza kimya? Unatamka neno kwamba majini toka, majini yanatina kutoka. Ninakuthibitishia hiyo mamlaka inatenda kazi ndani ya wanawake na wanaume waliokubali kuiacha dunia na kumpokea Kristo. Hiyo mamlaka inatenda kazi ndani ya vijana na mabinti waliokubali kuiacha dunia na kumpokea Yesu. Hiyo mamlaka inapita mamlaka zote. Unaweza ukaamurisha vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho navyo vikaitika na kutii kwa jina la Yesu aliye hai. Msikilizaji wangu, hebu nikwambie mfano huu uliotokea juzi. Unajua Jumatatu nikiwa hapa redioni, baada ya kurudi nyumbani nilipokuwa nimeshamaliza mkesha siku ya Jumanne, fika pale nyumbani nikashuka pale chini, nilikuwa na shida kidogo. Nilikutana na baba mmoja aliyenisimulia kisa cha ajabu juzi, wiki hili juzi, kanisimulia kisa cha ajabu. Akaniambia, mchungaji, nina wakati mgumu. Nikasema, unamaanisha nini? Na nashukuru kwa sababu ninapozungumza usiku leo ananisikia sasa. Akasema, nimeoa mwanamke ambaye si binadamu wa kawaida. Unajua, nikamuuliza manake nini? Akasema, mchungaji, humu ndani nimeoa mtu ambaye sio mtu, sio binadamu. Anaonekana binadamu kwa kumwangalia, lakini sio binadamu. Unajua, ilinipa kufikiri, kwa sababu vitu kama hivi tumekuwa tukiviona tu kwenye mikanda, lakini sijawahi kuona live. Nikasema yuko wapi? Akasema yuko ndani. Akanieleza vituko ambavyo anafanya, kwamba yule binti anafika mahali anajigeuza, hawi binadamu, anakuwa kiumbe kingine kabisa. Nikamuuliza swali, wewe babu ulianzaje? Rafiki yangu ulianzaje wewe mpaka unaoa mtu ambaye sio binadamu? Akasema, mchungaji, unajua tena maisha haya. Na nikamuuliza swali, umejuaje juaje kama sio binadamu wa kawaida? Akasema, mchungaji, kuna wakati anahitaji nimpe damu anywe na nimpe udi pamoja na udongo, hivyo ndio vyakula vyake anakula. Kumbe anazungumza niko nje, huyo binti akaniona. Aliponiona akagundua, akaisoma kwenye ulimwengu wa roho, akawa ameondoka pale nyumbani. Lakini baada ya maelezo yule baba akaniambia na amenithibitishia yani yule binti alimwambia huyu baba kwamba yeye si binadamu wa kawaida. Kwa hiyo akampa go ahead, akasema sana kuomba oa mke mwingine, mimi si binadamu wa kawaida.
Na yeye akawa anashuhudia vitu vinavyofanyika mle ndani. Yaani mwanadamu wa kawaida hawezi akafanya. Ni mtu gani anayeshinda anakunywa damu kama sio pepo? Ni kitu gani? Nikasema leo hii nataka nione live na nimpinge shetani na kumwamuru live, uso kwa uso, macho kwa macho. Unajua tunaingia ndani, binti hayupo. Nikasema mfuate aje hapa. Akaja. Rafiki yangu, ukimuona ni binti mrembo, lakini si mwanadamu, ni kiumbe kingine kabisa. Nataka nikwambie, katika utu wangu uzima, ni mara yangu ya kwanza sijawahi kuona mwanadamu anayeonekana kwa nje, lakini ndani ni kitu kingine. Nataka niwaambie, je, kina baba, nyinyi akina baba sikilizeni, acheni kusaliti ndoa zenu ninyi. Munasaliti ndoa zenu, munachukua hao mabinti, hao sio wanadamu hao. Nataka niwaambieni, mabinti unaowaona barabarani, wengine si binadamu, wengine ni mapepo, kwa sababu tangu juzi ndipo sasa nimefikiri na ufahamu wangu umefunguka. Kumbe sio kila binti unayemuona barabarani anakuwa mwanadamu, wengine ni mapepo. Huyo yule binti nikamwangalia, ni mrembo tu, ni mzuri tu, yani kiasi ambacho bila kuambiwa huwezi ukaamini. Yule binti mimi nikamuuliza swali, na nyinyi akina mama sikilizeni, waambieni, ombeni sana waume zenu hao wanakamatwa na mapepo. Na ndio maana tuna kina baba wamekamatwa na mapepo hayo, wameacha familia zao, wanahitaji neema ya Bwana waweze kufunguliwa kwenye hayo magereza. Sio wao, ile ni mamlaka. Na unajua yule baba akaniambia, akasema kuna wakati alipokuwa anataka damu, ye mwenyewe akasema naweza nikaenda barabarani huko nikioga, mwanaume akinishangaa akigeuka anagongwa na gari anakunywa damu. Ni mambo ya ajabu haya, sikiliza nikwambie. Yani leo hii shetani ni live, mapepo ni live. Nataka niwaambieni nyaki na baba mjaokoka, munaacha wake zenu, munaanza kutembea na vibinti. Nataka nikwambie utashuka kuzimu haraka sana. Ebu usiku wa leo badilika, tubu dhambi hiyo. Acha kuwa muuni muuni. Mke wako uliye naye huyo anakutosha. Mke wako uliye naye huyo ndio mke wako huyo. Acha kuwa na macho ya juu juu, utakuja kuoa pepo bila kujua. Unajua, nikakaa na yule binti kwa pale, na kwa kuwa shughuli ilikuwa ni nzito, ilibidi sana niwapigie wapendwa simu kwamba jamani, leo kuna kibarua cha kutosha, njoni huko. Nini ambacho nataka nikwambie msikilizaji wangu, nataka uelewe mamlaka inayofanya kazi ndani ya kanisa la Bwana ni mamlaka inayopita kila mamlaka ambayo umewahi kuifahamu. Nikawaita ndugu zangu akaja pale, nikawaita watumishi wa Mungu akaja pale, nikasema sasa leo hii, leo ni uso kwa uso, lazima hapa kieleweke. Yule binti kaanza kumhoji maswali. My friend, sikiliza, ninapomhoji maswali nimuuliza nikasema, uchawi huu uliupata wapi? Ninapogusa uchawi alikuwa anabadilika na kuwa kitu kingine kabisa. Na nikamwambia, nikasema hata kama ukibadilika uwe shetani mwenyewe, hapa ufui dafu, yupo Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda, huwezi kufanya chochote. Unajua yule binti akamhoji, nikamwambia unasemaje kuhusu Yesu? Je, uko tayari kumkiri Yesu? Akasema siko tayari. Uko tayari kuokoka? Akagoma. Nikasema okay. Timu yangu ilikuwa imekaa sawa sawa. Nikasema hapa sasa ni kuliitia jina la Bwana, tunapangua hii nguvu iliyomkamata huyu binti ili huyu baba awe salama. Maana yule baba sasa aliponiambia siri za yule binti, yule binti alipogundua kwamba siri zake ameshaniambia tayari, baba akawa katika wakati mgumu. Akasema, mchungaji, sasa sielewi nitafanyeje, maana kulala hapalaliki, kumfukuza siwezi, nikimfukuza nimekwisha, nikilala nimekwisha, ninafanyeje? Na nashukuru kwa sababu siku ya leo unanisikiliza wewe baba, na Bwana kupe neema, tembea na Yesu, usirudi tena nyuma.
Usiwe na macho ya juujuu, mshike Yesu kweli kweli. Na huyo binti ambaye ni pepo ananisikia usiku wa leo, ninasema haya nasikia kwa sababu yuko hapa hapa mjini, na Bwana kushughulikia kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka niwaambieni wa Tanzania, kama huna Yesu umekula hasara. Kama huna Yesu umeingia kwenye shida. Kama huna Yesu wewe ni mtumwa wa shetani. Kama huna Yesu wewe ni mtumwa wa majini. Kama huna Yesu ni mtumwa wa shirikina. Lakini nazo habari njema kwako kwamba usiku wa leo yupo Yesu, anakuhitaji leo ili aweze kubadilisha maisha yako. Acha maisha ya kipagani hayo, acha maisha ya dhambi. Yesu anakutafuta. Unajua, nilipokaa naye nikamhoji, binti namna gani? Nataka nikwambie alikuwa anabadilika mbele ya macho yetu. Unajua kila mtu ambaye tulikuwa kwenye huduma alishangaa, maana kila mtu ni mara yake ya kwanza kumfesi mwanadamu asiyekuwa wa kawaida anayejigeuza na kuwa kiumbe kingine. Unajua tuliingia kwenye maombi sasa. Tulipoanza tu kuabudu, zikaanza kuitika pale pepo, tukaanza kulitia jina la Bwana na kuambia, tulipangua ile ngome, tukapangua na kudhoofisha na kulani ile nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Rafiki yangu sikiliza, hali ilikuwa ni tete, ilikuwa ni tete. Ninyi akina baba, ninyi akina baba sikilizeni. Huyo mke wako uliye naye mheshimu huyo. Huko nje kuna wachawi, huko nje kuna majini, huko nje kuna mapepo. Acha kuwa na macho ya juu juu, na Bwana kuokoe usiku wa leo, na Bwana kubadilisha usiku wa leo, na kuthibitishia utakapofika mahali pa kuiacha ndoa yako ukageukia sehemu nyingine, utakuwa nyama ya majini. Nakwambia geuka usiku wa leo, Bwana kuokoe. Unajua, baada ya kufanya maombi, tumefanya maombi masaa ya kutosha. Nikasema jamaa tupumzike. Tulipopumzika nikamhoji yule binti, wewe binti unasemaje tena, uko tayari kumpokea Yesu? Akasema no, siko tayari. Lakini nikamwambia mume wake, nikasema huyu ulimkuta kwenye baa, huko kwenye baa hana marafiki? Akasema nao. Akamwita yule rafiki yake. Rafiki yake alipokuja nikamhoji swali, nikasema huyu unamfahamu? Akasema ndio namfahamu. Shida yako naijua? Akasema naijua. Ni nini? Akasema hali chakula, yeye chakula chake ni damu, udi pamoja na udongo. Hii ni binadamu aina gani huyu? Na akasema ulikuwa ukifika wakati anahitaji damu, damu isipopatikana ni hatari. Anakasirika na maana kuna wakati alikuwa anajigeuza na kuwa kiumbe kingine. Kwa hiyo ukifika wakati wa kujigeuza inabidi wamfungie kwenye chumba kingine kule. Hali ni mbaya. Nataka niwaambieni wa Tanzania, msaada wako ni kwa Yesu tu. Na ndio maana imeandikwa, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna wazinzi, huko nje kuna kila aina ya hatari, lakini ndani ya Kristo Yesu ndipo ulipo usalama. Unajua, nilishangaa rafiki yake anathibitisha ni kweli kabisa. Nikamuuliza unamfahamu anakotokea? Akasema ndio, aliniambia mahali fulani. Unajua alisema habari nyingi nyingi, maana anatokea huku, maana anatokea huku. Baba yako nani hasemi, kaka zako hasemi, shangazi zako hasemi, maana amezuka tu. Ngoja nimwambie nyinyi kina baba, kina baba ni nyinyi. Si kila binti mrembo aliyeko barabarani ni mwanadamu. Hayo ni majini, hayo ni mapepo. Bwana waokoe kwa jina la Yesu. Hebu heshimuni ndoa zenu, heshimuni ndoa zenu. Ninyi akina mama sikilizeni, ombeeni hao waume zenu hao. Huko nje sio salama, huko nje ni hatari. Na kwa taarifa yako nikwambie, huyu baba kesho asubuhi Jumapili tutakuwa naye kanisani, na nimemwambia aje maalum kesho. Na kama upo hapa Mbeya mjini, njoo, njoo, njoo. Kama una maswali ya kumhoji, njoo muhoji. Ni mambo ya ajabu, sijawahi kuona kabisa kwamba baba anaishi na mtu ambaye si binadamu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu unapomkataa Yesu, automatically unaufungua moyo wako kumkaribisha shetani. Unajua, baada ya maombi, kwa sababu ilifika mahali alibadilika kabisa. Alipobadilika akawa anamtishia kumuua. Na yule baba sasa akapata ujasiri, akasema uondoke. Yule binti akasema siwezi kuondoka mpaka umenilipa. Nini kulipe? Sema fedha nikulipe. Fedha ngapi unataka? Akasema sihitaji fedha. Nini unahitaji? Akasema nahitaji damu yako. Hebu angalia mambo haya mbele ya masikio yetu. Nashukuru sana, tulikuwa pia na jeshi la polisi pale. Polisi walikuja, maana issue ilikuwa ni nzito, kwa sababu alikuwa anatishia uhai wa yule bwana. Ilibidi polisi waje Pale. Kwa hiyo ninachokwambia msikilizaji wangu ni vitu ambavyo vinatisha kwa kusikia na kwa kuona, lakini ashukuruwe Bwana atupaye kushinda na zaidi ya kushinda. Mwisho wake yule binti akachukuliwa na polisi na pamoja na yule baba, maanake yule baba sasa ikabidi atii kila ambacho yule binti anasema, sasa nipangie nyumba, nunulie kila kitu, na ndivyo alivyofanya. Lakini yule baba mpaka leo yuko salama, nimekuwa nikimpigia simu, yuko salama, na kesho asubuhi atakuwepo kanisani. Kwa hiyo ikiwa una maswali unataka ulize ilikuwaje kuwaje na vitu vingine ambavyo sijasema sasa, kesho asubuhi atapewa muda wa kushuhudia ili watu wengine wajengwe na watu walioko ndani ya ndoa waache ugulugulu, waheshimu ndoa zao, wakae kwenye ndoa. Si kila binti unayemuona anakuwa ni mwanadamu, si kila binti unayemuona ni mrembo anakuwa ni mtu, wengine ni mapepo. Na waambieni nyinyi kina baba, hebu kaeni kwenye ndoa zenu, tulieni kwenye ndoa zenu, acheni kuwa na macho ya juu juu, mtakuja kufa kabla ya wakati wenu. Neema ambayo ameipata huyu baba, ninyi inawezekana msiipate. Nataka niwaambieni, fikeni mahali mwogopeni Mungu. Nini ambacho nataka niseme? Ipo mamlaka na nguvu kwa kanisa la Mungu. Unajua, wakati tumemkabili hatukuogopa chochote. Tulimuona simba wa kabila la Yuda akiwa ameinuliwa. Tulisimama na neno kwamba tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule muovu. Na ndio maana alipokuwa anabadilika, nilikuwa namwambia moja kwa moja kwamba hata kama ukiwa shetani halisi hapa huwezi ukafua dafu kwa jina la Yesu aliye hai. Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, ipo mamlaka isiyokuwa ya kawaida kwa kanisa la Bwana, kwa watu waliokoka. Na usiku wa leo, mahali popote ulipo, kama kuna mamlaka yoyote ya giza, kuna nguvu za kuzimu zimekamata familia yako, zimekamata ndoa yako, usiku wa leo ni saa yako ya kuwekwa huru na kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali popote ulipo, umefungwa na minyororo ya kuzimu, umefungwa na madhabahu za kiukoo, madhabahu za mizimu, usiku wa leo unafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ipo nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Yupo Yesu aliyefufuka, unafunguliwa usiku wa leo katika jina la Yesu aliye hai. Ninyi pepo majini mliokamata ndoa ya yule ndugu, kwa jina la Yesu aliye hai ninawaamuru sasa, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Ninyi pepo mliompaga yule mama, ninakuamuru sasa hivi kwa jina la Yesu aliye hai, unang'oka unahama, unang'oka unahama, rimashika bokasaka, kwa jina la Yesu, toka nje, toka achilia sasa, toka achilia sasa, majini toka nje. Mmemkamata yule binti, na waamuru sasa, na wakanyaga kwa jina la Yesu aliye hai, toweka na wame, toweka na wame, toweka na wame, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka nguvu za giza, pepo wabaya, kwa jina la Yesu aliye hai, ninawang'oa sasa, na wang'oa sasa, na wang'oa sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za majini kwa jina la Yesu aliye hai, ninyi pepo mnaomuotesha ndoto mbaya mbaya yule baba, kwa jina la Yesu na kung'oa, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu aliye hai. Ng'oka na utoke, ng'oka na wame, ng'oka na wame kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, pepo wabaya, majini, mizimu, toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Unang'oka unahama, unang'oka unahama, unang'oka unahama, nguvu za kuzimu na kung'oa sasa, na kung'oa sasa. Achia nyumba ile, achia familia ile kwa jina la Yesu aliye hai. Ng'oka hama sasa, ng'oka achilia, ng'oka achilia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakung'oa sasa, unaondoka unahama, unaondoka unahama kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje, toka nje, achia majini, pepo wabaya, nguvu za giza, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Roho chafu ya kuparalyze na kuamuru sasa kwa jina la Yesu aliye hai, na kung'oa, na kung'oa, unaondoka, unaondoka.
Unaondoka, unang'oka kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe shetani uliyeshambulia afya ya huyo ndugu, kwa jina la Yesu aliye hai, na kung'oa, na kung'oa, toka nje, toka nje, toka nje, achia, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Toka na wame, toka na wame, toka na wame kwa jina la Yesu aliye hai. Ng'oka hama, ng'oka hama, ng'oka hama, toka nje kwa jina la Yesu. Magonjwa, udhaifu wa kila aina na kuamuru sasa kwa jina la Yesu aliye hai, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Roho chafu ya kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu aliye hai na kung'oa sasa. Unang'oka, unahama, unang'oka, unahama, unang'oka, unahama kwa jina la Yesu. Unaachia, unaachia, toka hama, toka hama, toka hama, toka hama kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ng'oka uhame sasa, ng'oka uhame sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka na kutangaza kuwekwa huru na kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Msikilizaji wangu, wewe hujaokoka, wewe baba sikiliza, hauko salama, unaishi kwenye hatari kubwa. Mama yangu sikiliza, nawe binti, kama huna Yesu, wewe ni chakula cha majini, wewe ni chakula cha shetani. Wachawi wataingia kwa nyumba yako. Nyumba yako ni kweli na mageti, lakini hutaweza kuwazuia washirikina, hutaweza kuzuia majini, yataingia humo ndani na humo ndani hamtalalika. Na ndio maana unawaza hata kuhama nyumba yako, unawaza kuhama mji. Usiku wa leo ni saa yako ya kupatana na Mungu wako aliyekuumba. Ebu tubu dhambi zako, jutia uovu wako wewe baba, uovu wako uliokufanya uisaliti familia yako. Ebu tubu usiku wa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati mwingine umeleta balaa kwenye nyumba yako kwa sababu umekwenda kutembea na mapepo huko, umekwenda kugusa maroho ya ajabu. Ebu tengeneza maisha yako sasa. Nifuatishe maombi haya ya kutubu. Sema, ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja kwako sasa. Nimejitambua kwamba nimekukosa wewe. Nimejitambua kwamba nimetenda dhambi. Ee Yesu, ninajuta kwa dhambi nilizokutenda. Naomba unihurumie. Naomba unisamehe. Unifanye upya na kuniosha kwa damu yako, kwa jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, mahali popote upo, nenda kwa mchungaji aliyeokoka. Kaa pale, utafundishwa neno la Mungu, utaombewa na utakuwa huru kweli kweli. Na msikilizaji wangu, kama nilivyojitambulisha, ninaitwa Pastor Yohana Msigala wa Mount Horeb International Christian Center. Tuko mkabala na chuo kile cha ufundi VETA. Unayetokea Tunduma, unatokea Mbalizi, unatokea Chunya, shukia kwenye stendi ya daladala ya pale Kabwe. Uliza bajaji za kwenda Machinjioni VETA. Ukifika pale Machinjioni madukani, mkono wako wa kushoto utakuta bango la kanisa pale, na kuna barabara ya vumbi imepandisha. Utakwenda mbele kidogo, utakuwa umefika kanisani. Na unayetokea Tunduma, unayetokea Makambako, unayetokea Rujewa, unatokea Uyole, unatokea Tukuyu, unatokea Kyela na Malawi, shukia Ilomba. Shuka pale Ilomba, uliza bajaji za kwenda Machinjioni VETA. Fika pale Machinjioni, mkono wa kushoto utaikuta barabara imepandisha, ifuate hiyo, utafika kanisani. Na msikilizaji wangu, unayo nafasi pia ya kunipigia simu kwa namba zifuatazo: 0755 11 50 27, 0755 11 50 27 au 0712 66 26 29, 0712 66 26 29 au 0683 97 37 77, 0683 97 37 77. Kesho ibada inaanza saa 2 kamili mpaka saa 6:30. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai atakuwepo akiokoa, akiponya, akifungua na kuweka huru watu waliofungwa. Msikilizaji wangu, uwahi ungana na makumi na mamia wanaokuja katika mlima wa Bwana. Hakika tumemwona Yesu akitenda mambo yasiyokuwa ya kawaida. Nikuage na nikutakie usiku mwema. Bwana kutunze na Bwana kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.